ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mfano, ndugu yako Muislamu amekualika akakwambia, ndugu yangu, nimeandaa kijichakula kidogo pale kwa ajili ya sadaka na kuomba unitembelee wakati fulani, italiwa sadaka ile. Wewe ukaamua hapana, kwamba wewe ni bora kuliko aliyekualika, ukasema ya kwamba mimi siendi. Hauna sababu ya msingi, ukasema mimi siendi, umepata dhambi kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakavyothibitisha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, sharru taami, chakula ambacho ni kibaya, chakula ambacho kwamba ni kiovu, taamul walimati, ni kile chakula cha harusi. Sikilizeni makini, chakula ambacho ni kiovu, chakula ambacho ni kibaya ni kile chakula ambacho cha harusi. Kwa nini inakuwa ni kiovu na kibaya? Yumnauha man yaatiha, anazuiwa yule ambaye anastahiki kukiendea kile chakula. Wayudaa ilaiha man yaabaha, na anaitwa yule ambaye kwamba atakataa kwenda kwenye mwaliko ule kula kile chakula. Tutaona kwenye hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuiweka wazi zaidi hadithi hii. Waman lam yujibi da'wa, na yule ambaye atakuwa amealikwa na akakataa kuujibu mwito ule baada ya kualikwa, faqad asa Allaha wa rasulahu, hakika amemuasi Mwenyezi Mungu na kumuasi mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na watu masala haya wanayachukua ni masala madogo sana. Ndugu yako amekaa akakufikiria baada ya kuandaa sadaka yake au baada ya kuandaa walima wake, akaona huyu ndugu yangu anastahiki ni mualike katika walima huu, kisha alafu wewe ukajitoa fahamu ukasema ya kwamba wewe na walima wako na jamaa zako mimi huwezi kuniona. Ikiwa huna sababu ya kisheria, tambua umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na umemuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo nilioisoma imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1432. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3706. Wa fi riwayatin lil-Bukhari, na katika riwaya nyingine ya Imamu Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amesema, sharru taami, chakula ambacho ni kiovu, chakula ambacho ni kibaya, taamul walimati, ni chakula cha harusi. Yudaa laha alaghniyau, wanaitiwa kwa ajili ya chakula hicho matajiri, wayutraku alfuqarau, na wanaachwa mafukara. Hii ndio inaweka wazi hadithi iliyotangulia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuiwa wale ambao kwamba wataujibu ule mwito kwenye kile chakula, na wanaalikwa wale ambao kwamba wataukataa mwito ule. Matajiri utakapowaalika kwa ajili ya walima, mara nyingi huwa hawawezi kuja kwenye chakula chako, lakini wale maskini, wale mafukara, utakapowaalika ukawaambia, jamani, na harusi ya binti yangu, jamani, na harusi ya kijana wangu, siku fulani na wakati fulani tutakuwa na walima. Wale ambao ni mafukara masikini ndio watauitikia ule mwito, kinyume na wale matajiri. Sasa chakula hichi kinakuwa kiovu kwa sababu ya kuwaalika matajiri peke yake, tukawaacha wale ambao ni mafukara ambao wanastahiki kula kile chakula. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman lam yujibi da'wa, na yule ambaye hatouitikia na kuujibu mwito huu, faqad asa Allaha wa rasulahu, hakika mtu huyo amemuasi Mwenyezi Mungu na kumuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5177.
Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1566.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.